Kidogo Shinyanga kuna shida kidogo ya network, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yeye ni mwema, na hapa naamini kwa sababu ni kazi yake, network itakaa sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Basi ninashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Naomba tumshukuru Mungu kwa dakika moja. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kusudi lako la siku ya leo. Asante kwa ajili ya kile ulichokusudia leo. Ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Roho ya kufundisha na kufundishika iwe juu yetu, na Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Somo tutakalojifunza kuanzia leo na tutaenda kwa kipindi kidogo lina kichwa kinachosema namna ya kumwombea mzaliwa wa kwanza wa haki. Namna ya kumwombea mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwenye mabano unaweza ukaandika lango la familia. Namna ya kumwombea mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwenye mabano unaweza ukaandika lango la familia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 22 na 23. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 22 na 23. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia, nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Hiyo ni Kutoka mlango wa 4 mstari wa 22 mpaka 23. Na tunaangalia juu ya mzaliwa wa kwanza wa haki na ni namna ya kumwombea mzaliwa wa kwanza wa haki au lango la familia. Na wakati tunaanza jambo hili, tuangalie kwanza mambo machache yafuatayo. Tuangalie kwanza mambo machache yafuatayo. Moja, mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni kile kinachotangulia vingine. Ni kile kinachotangulia vingine na vingine vinafuata. Ni kile kinachotangulia vingine vinafuata, au ni kile kifunguacho mimba. Mzaliwa wa kwanza ni kile kinachotangulia vingine vinafuata, au kile kifunguacho mimba. Na kulingana na kitabu cha Kutoka 13, Kutoka 13 ule mstari wa pili, Kutoka 13 mstari wa pili anasema, nitakasieni wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo. Wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo. Maana yake mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu, wala si wa kwako. Mzaliwa wa kwanza au kile kifunguacho mimba ni cha Mungu, wala sio cha kwako. Kwa hiyo pointi ya kwanza kabisa ya msingi na ya muhimu ambayo ni ya kutokusahau nyakati zote ni kujua ya kwamba kila kifunguacho mimba ni cha Mungu, na mzaliwa wa kwanza ni kile kinachotangulia vingine vinafuata, au kile kifunguacho mimba. Hiyo ni pointi ya kwanza muhimu sana ambayo natakiwa kuikumbuka siku zote. Lakini jambo la pili, kinachopita kwa mzaliwa wa kwanza, kinachopita kwa mzaliwa wa kwanza ndicho kinachoweza kuwaathiri, ndicho kinachoweza kuwaathiri na wengine wanaofuata. Kinachopita kwa mzaliwa wa kwanza kinaweza kuwaathiri na wengine na kinaweza kikawaathiri na wengine wanaofuata nyuma yake. Hii ni pointi ya pili pia muhimu sana kuikumbuka na kuijua, ya kwamba kinachopita kwa mzaliwa wa kwanza kinaweza kuwaathiri na wengine wanaofuata baada yake. Na ndio maana unakuta Biblia inazungumza juu ya Ruben, jinsi ambavyo Ruben ni mzaliwa wa kwanza, na Biblia inasema nasaba itahesabiwa kupitia mzaliwa wa kwanza. Na tunaposema nasaba, maana yake
Your medicine.
tunazungumza juu ya identity, kwamba identity itahesabiwa kupitia mzaliwa wa kwanza ambaye ni Ruben. Kwa hiyo kinaweza kikapita kitu kizuri au kitu kibaya kwa mzaliwa wa kwanza na kikawaathiri hao wengine pia, na wenyewe pia wakaathiriwa na kitu hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la
Shut that down. Shut that down.
tatu, mzaliwa wa kwanza anaweza kutumiwa kimiungu. Jambo la tatu, mzaliwa wa kwanza anaweza kutumiwa kimiungu. Mzaliwa wa kwanza anaweza kutumiwa kimiungu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12, Kutoka mlango wa 12 na mstari wa 29 anasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Mzaliwa wa kwanza anaweza kutumiwa kimiungu. Kwenye hichi kitabu cha Kutoka mlango wa 19:29, Biblia inasema wakati Mungu amepita kuwaua wazaliwa wa kwanza, alimpiga na mzaliwa wa kwanza wa Farao ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Maana yake aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi cha Farao sio Farao, ila ni mzaliwa wake wa kwanza. Na kama alikuwa ameketi, maana yake alikuwa ameketi hapo kiroho, alikuwa ameketi katika ulimwengu wa roho. Na kama ameketi katika ulimwengu wa roho, maana yake alikuwa anatumiwa na miungu ya Misri, alikuwa anatumiwa na miungu ya Misri, alikuwa anatumiwa na miungu ya Misri kama sadaka. Alikuwa anatumiwa na miungu ya Misri kama sadaka kwenye kiti cha enzi iliyokuwa inakishikilia kile kiti cha enzi cha Farao. Na ndio maana pigo la mwisho Mungu akaliachilia kwa mzaliwa wa kwanza wa kila mtu katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Na ukienda kusoma Kutoka 12 ule mstari, ukisoma ule mstari wa 12 utaona Mungu akiwa anasema atakapopita akiwapiga wazaliwa wa kwanza, atakuwa akifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Atakuwa akifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inamtumia mzaliwa wa kwanza kuoperate, kuwazuia wana wa Israeli wasiende kwenye viwango vya kimaisha au wasifike Kanaani yao, wasifike pale ambapo Mungu amepakusudia waweze kufika. Kwa hiyo lazima ujue mzaliwa wa kwanza anaweza akatumiwa kimiungu. Kwa sababu hiyo, kama mzaliwa wa kwanza anaweza akatumiwa kimiungu, basi Mungu aliye hai anaweza akamtumia, na miungu pia inaweza ikapambana ili iweze kumtumia. Sasa kinachotokea, mzaliwa wa kwanza anajikuta ana mashambulizi au ana mapambano ya kimiungu katika maisha yake. Anajikuta ana mapambano makali sana ya kimiungu katika maisha yake. Tunaona mzaliwa wa kwanza wa Misri Alikuwa anatumiwa na miungu ya Misri, na wakati huo huo mzaliwa wa kwanza wa Misri Mungu akamtumia kwa ajili ya wana wa Israeli waweze kutoka, ili kuipiga miungu ya Misri, wana wa Israeli waweze kutoka. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa mzaliwa wa kwanza anakutanaga na vita ya kimiungu katika maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne, pointi ya nne ambayo nataka uiandike hapa, jambo la nne, mzaliwa wa kwanza ana thamani ya sadaka ya malimbuko. Mzaliwa wa kwanza ana thamani ya sadaka ya malimbuko. Kwa lugha nyingine, anaweza akatumiwa kama sadaka, tena sadaka ya malimbuko. Anaweza akatumiwa kama sadaka, tena sadaka ya malimbuko. Nikuombe sana uangalie kitabu cha Kutoka, kama unaandika uandike tu kitabu cha Kutoka 34 ule mstari wa 19 na 20. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 19 na 20 anasema hivi: kila kifunguacho mimba ni changu mimi, na wanyama wako wote walio waume wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na kondoo. Mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa, kwa mwana kondoo tena utamkomboa kwa mwana kondoo, na tena kwamba hataki kumkomboa ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Unaona jinsi Biblia inasisitiza juu ya kutoa mzaliwa wa kwanza ambaye akiwa ni wa mwanadamu unamkomboa, maana yake unatoa sadaka kwa niaba yake, maana yake unampeleka madhabahuni pa Mungu kwa sadaka. Hiyo sadaka unaipeleka kwa niaba ya huyo mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu unatoa kama malimbuko, unamtoa kama malimbuko. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mnyama asiye safi, anaelezewa hapa kwamba utamkomboa, na kwa sababu mwanadamu huwezi ukamchukua ukampeleka madhabahuni ukamwacha, lakini utakomboa kwa sadaka. Pia ukiangalia ile Warumi 11, ile Warumi 11 ule mstari wa 16, ile Warumi 11 ule mstari wa 16, Warumi 11 mstari wa 16 anasema hivi: malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge zima litakuwa takatifu. Malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge zima litakuwa takatifu. Maana yake ni kwamba mzaliwa wa kwanza unapoachilia sadaka kwa ajili yake na kumkabidhi kwa Bwana, hata kinachofuata nacho kinakuwa kimetakaswa na ni kitakatifu kwa Bwana, kitalindwa na Bwana, kitafuatiliwa na Bwana na kitaishi sawa na Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo tunachotakiwa tujue hapa, mzaliwa wa kwanza ana thamani ya sadaka ya malimbuko. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni pointi ya nne. Jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano, aina za mzaliwa wa kwanza. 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 Aina ya kwanza ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Mzaliwa wa kwanza wa cheo. Mzaliwa wa kwanza wa cheo. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 43 ule mstari wa 33, kitabu cha Mwanzo mlango wa 43 na ule mstari wa 33, utaona Biblia inasema wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake, na mdogo kwa udogo wake. Watu hao watu wakastaajabu wao kwa wao. Nataka uone kwamba waliketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake. Maana yake kwenye mstari huu ni wakati Yusufu amewaita ndugu zake wakaja na wakaketi chakulani. Na walipoketi kwenye chakula, waliketi kuanzia mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tunapata kujua ya kwamba kuzaliwa wa kwanza ni cheo. Kuzaliwa wa kwanza ni cheo, ni nafasi, it is position. Kwa hiyo firstborn ni cheo, ni nafasi kabisa ambayo inakuwa imebeba vitu vyake ndani yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja tuseme amen. Kiongozi, kama ukiona na katika unanijulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini aina ya pili ya mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwenye mabano unaandika lango la familia. Mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwenye mabano unaweza ukaandika lango la familia, lango la familia, mzaliwa wa kwanza wa haki au lango la familia. Huyu ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kwenye familia kupitisha baraka katika familia yake. Ni mtu aliyechaguliwa na Mungu katika familia kupitisha baraka katika familia yake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 ule mstari wa 29 mpaka 34. Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka mstari wa 34. Mzaliwa wa kwanza wa haki ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kwenye familia kupitisha baraka katika familia yake. Kwenye hii habari tunaona habari ya Yakobo na Esau. Wakati Esau alirudi akiwa na njaa na ndugu yake alikuwa amepika chakula cha ndege, na Esau akamuomba amuuzie haki yake. Esau akamwambia ampe chakula. Yakobo alikuwa mjanja kidogo, akamwambia niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akamwambia nifaa nini haki ya uzaliwa wa kwanza na njaa nilionayo? Biblia inasema akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akamuuzia Yakobo na akamwapia Yakobo. Kwa hiyo Esau, Biblia inasema Esau akaidharau haki ya uzaliwa wa kwanza. Twende pamoja hapa. Akaidharau haki ya uzaliwa wa kwanza. Hakudharau uzaliwa wa kwanza, ila alidharau haki ya uzaliwa wa kwanza. Cheo hakukidharau, ila alidharau haki ya uzaliwa wa kwanza. Tutaona madhara yake kilichompata baadaye. Yakobo alibarikiwa, yeye hakubarikiwa, na baba yake akamwambia utamtumikia mdogo wako. Na tangu tumboni mama yake Bi Rebeka aliambiwa walioko tumboni mataifa mawili yatashindana tumboni na mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo ilikuwa lazima amtumikie mdogo wake, lakini asingeweza kumtumikia akiwa na haki ya mzaliwa wa kwanza, maana baraka zinaenda kwa kufuata haki ya mzaliwa wa kwanza. Okay, hiyo ni habari ya Yakobo na Esau. Utanielewa tu taratibu tunavyoendelea. Hebu tuangalie juu ya Ruben na Yusufu. Tuangalie juu ya Ruben na Yusufu kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ule mlango wa 5.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 5, tuzione habari pale. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 5 na mstari wa kwanza. Na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Tuangalie hapa kwa makini sana. Na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu. Tunaona kitu hapa, watumishi wa Bwana, tunaona kitu hapa. Anasema wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza Israeli. Ruben alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Anasema hivi, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana mwana wa Israeli. Tena na saba ihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Unaona kilichomtokea Ruben. Ruben ni mzaliwa wa kwanza kwa Israeli au kwa Yakobo, lakini alikipanda kitanda cha baba yake. Tunajua, wasomaji wa Biblia mnajua ya kwamba Ruben alilala na mmojawapo wa kijakazi ambao mzee Yakobo alizaa nao. Walipokipanda kitanda cha baba yake akanyang'anywa haki ya mzaliwa wa kwanza, alafu wakapewa wana wa Yusufu. Alinyang'anywa haki ya mzaliwa wa kwanza, alafu wakapewa wana wa Yusufu. Na maana yake haki ya mzaliwa wa kwanza haikuhesabiwa kupitia wana wa Ruben, bali ilihesabiwa kupitia wana wa Yusufu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nataka tuelewe kitu kimoja hapa kabla hatujasogea mbali. Tuelewane hapa hivi ya kwamba mzaliwa wa kwanza wa cheo na mzaliwa wa kwanza wa haki kibiblia anapaswa awe mmoja. Mzaliwa wa kwanza wa haki na mzaliwa wa kwanza wa cheo kwenye familia anapaswa awe mmoja kibiblia. Lakini ikitokea aliyepewa uzaliwa wa kwanza wa cheo na wa haki ameharibu kwenye nafasi yake au ameidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza kama alivyoidharau Esau. Kumbuka, inawezekana ameharibu kama alivyoharibu Ruben, au inawezekana ameidharau, ameichukulia simple, hajasimama kwenye nafasi yake kama mzaliwa wa kwanza. Ananyang'anywa haki ya uzaliwa wa kwanza, Mungu anampa mtu mwingine, yule anabaki na cheo cha uzaliwa wa kwanza. Narudia, Mungu anamnyang'anya haki ya uzaliwa wa kwanza, ataitwa firstborn, lakini atakuwa hana haki ya uzaliwa wa kwanza, ila atapewa mtu mwingine ambaye ataitwa mzaliwa wa kwanza wa haki, lango la familia. Kama tunaenda pamoja, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kilichomtokea Ruben, alinyang'anywa haki ya uzaliwa wa kwanza, lakini hakunyang'anywa cheo. Ukiangalia pia kwa Esau, alibaki na cheo cha uzaliwa wa kwanza, lakini haki ya uzaliwa wa kwanza ilihesabiwa kupitia Yakobo. Ndio maana tuna Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hatuna Mungu wa Ibrahim, Isaka na Esau, kwa sababu baraka zilifuata haki ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kama kwenye familia mzaliwa wa kwanza wa cheo na mzaliwa wa kwanza wa haki, andika jambo hili, andika jambo hili kama unaandika. Kama mzaliwa wa kwanza wa cheo na mzaliwa wa kwanza wa haki kwenye familia ni watu wawili tofauti, sio mtu mmoja, ni watu wawili tofauti. Basi hawa watu usipowaombea au wasipojua namna ya kukaa vizuri, Wanaweza wasielewane kikawaida kabisa, wanaweza wasielewane, au kunaweza kukawa na mafarakano kati yao, au kunaweza kukawa na namna fulani ya kutokuelewana, kwa sababu watakuwa wakigombania position. Baadaye utanielewa tutakapoanza kuchambua vizuri juu ya mzaliwa wa kwanza wa haki na yani lango la familia, utaelewa kwa nini wagombane na mzaliwa wa kwanza aliyebaki na cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanaweza wakagombana, wakawa hawaelewani, kikatokea kama kilichotokea kwa Esau na Yakobo, kwa sababu Biblia inasema walianza kugombana Esau na Yakobo, na Esau akatafuta kumuua ndugu yake. Esau alitafuta kumuua ndugu yake. Kwa hiyo ilifikia mpaka hatua wanataka kuuana. Kwa nini? Haki ya uzaliwa wa kwanza haijahesabiwa kupitia Esau, inahesabiwa kupitia Yakobo. Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aina ya tatu ya mzaliwa wa kwanza, aina ya tatu ya mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza ambaye ni mwanzilishi. Mwanzilishi naye ni mzaliwa wa kwanza. Mtu anawezekana ameanzisha nini? Inawezekana ameokoka wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Amesoma wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Amejenga nyumba wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Ameoa au ameolewa wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo lazima ujue mwanzilishi, founder yeyote ni mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni aina ya tatu. Aina ya nne ya mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza ambaye ni mrithi. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni mrithi. Inawezekana ameondoka mtu muhimu kwenye familia, na wewe ukapewa hiyo nafasi, ukaambiwa usimamie hiyo familia, ukaambiwa usimamie huo ukoo, usimamie huo mji. Unapoona iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, ndicho anachomaanisha, anaweza akawa mzaliwa wa kwanza wa kurithi nafasi. Na hii ipo katika familia nyingi na makabila mengi, hawaachagi nafasi kwa kati. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kujua ya kwamba mzaliwa wa kwanza yupo pia ambaye ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina ya tano ya mzaliwa wa kwanza, inawezekana una watoto wanne: wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, watatu wa kike, wa nne wa kiume. Kwa hiyo mzaliwa yule wa kwanza wa kiume ni mzaliwa wa kwanza wa familia, lakini pia ni mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo tuna aina ya tano ambayo ni mzaliwa wa kwanza wa kiume kwa watoto wa kiume. Lakini yule wa tatu ni mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa tatu wa kuzaliwa katika familia yako, lakini ni mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kike. Ni mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tuna aina ya pili hapo, ya tano, ya sita hapo ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kike. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri wewe sio mzaliwa wa kwanza na ni wa kwanza wa kiume au ni wa kwanza wa kike, ujue kabisa katika ulimwengu wa roho unahesabika kama mzaliwa wa kwanza. Lakini inawezekana kabisa ya kwamba baba kabla hajaoa alikuwa na mtoto, na mama kabla hajaoa pengine alikuwa na mtoto, alafu wakaoana wakapata mtoto. Maana yake kuna ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwa baba yake, kuna ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yake. Lakini pia wakati huo huo kuna ambaye amezaliwa kwa baba na mama. Kwa hiyo wote hao ni wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wazaliwa wa kwanza wa baba, kuna mzaliwa wa kwanza kwa mama, alafu kuna mzaliwa wa kwanza kwa baba na mama. Unaweza ukaona jinsi ambavyo aina za wazaliwa wa kwanza ni nyingi mno. Pengine ulikuwa unajihesabu wewe sio mzaliwa wa kwanza, kumbe leo baada ya somo hili utajua ya kwamba na wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ukijiombea, usijiombee kawaida, jiombee kama mzaliwa wa kwanza. Lakini kabla hatujazungumza moja kwa moja juu ya mzaliwa wa kwanza wa haki, andika pointi mbili zifuatazo. Andika pointi mbili muhimu zifuatazo. Pointi mbili muhimu zifuatazo. Ya kwanza, Mtu mmoja anaweza akawa na aina zaidi ya moja ya mzaliwa wa kwanza. Mtu mmoja anaweza akawa na aina zaidi ya moja ya uzaliwa wa kwanza. Mtu mmoja tu anaweza akawa na aina zaidi ya moja ya uzaliwa wa kwanza. Anaweza akawa mtu huyo ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, akawa huyo huyo wa haki, akawa huyo huyo mrithi, akabeba hata aina tano za mzaliwa wa kwanza. Kwa mfano, mimi ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, ni mzaliwa wa kwanza wa haki, ni mwanzilishi, ni mzaliwa wa kwanza wa kurithi. Kwa hiyo nimerithi nafasi, sababu baba yangu alipofariki nilipewa nafasi ya kiti cha familia ya babu na familia yangu ya baba, na baadaye sasa ni familia yangu. Kwa hiyo maana yake ni mzaliwa wa kwanza pia kwa kurithi, lakini pia ni mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kiume, mzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo unaona nina aina tano za uzaliwa wa kwanza na ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo vita ya sio nyepesi sana. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza, mtu mmoja unaweza ukawa na uzaliwa wa kwanza wa aina zaidi ya moja. Kwa hiyo na vita yako ujue kama una zaidi ya moja pia lazima ujiombee tofauti pia katika hilo eneo, lazima tuelewe hapo. Lakini pointi ya pili, familia moja inaweza ikawa na wazaliwa wa kwanza zaidi ya moja. Familia moja inaweza ikawa na wazaliwa wa kwanza zaidi ya moja. Kwa hiyo obviously, kwa aina zile za wazaliwa wa kwanza unaweza ukanielewa kwamba mnaweza mkawa na aina wazaliwa wa kwanza zaidi ya mmoja kwenye familia. Mama unaweza ukawa baba ni mzaliwa wa kwanza, mama ni mzaliwa wa kwanza, alafu pia mmezaa mtoto wa kiume mmoja na wa kike mmoja, wote ni wazaliwa wa kwanza. Lakini inawezekana pia mtoto wa ndugu yako uko naye nyumbani ni mzaliwa wa kwanza. Lakini pia unaweza ukawa na kijana wa kazi au mtu anayekuja kwa ajili ya kufanya kazi umemwajiri, naye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mnaweza ukawa na kusanyiko la wazaliwa wa kwanza kwenye familia. Sasa vita yake inakuwaga sio nyepesi sana, maana kila mmoja anatafuta kuheshimiwa kwa sababu kile ni cheo. Kama ni cheo, kwa hiyo kila mtu anataka kuheshimiwa, anataka apate hana. Sasa akikosa anaweza akafight for it. Kwa unakuta wakati mwingine kuna kutokea vurugu kwenye familia. Nimejaribu kueleza kwa intro angalau tuweze kuelewa, maana hili somo ni refu, angalau tuweze kuelewa tunapozungumza juu ya mzaliwa wa kwanza ni mtu wa namna gani. Na kama tuko pamoja wote tuseme amen. Wale ambao tunaweza tukasema amen, tuseme amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Sasa tuangalie moja kwa moja juu ya mzaliwa wa kwanza wa haki ambaye ni lango la familia. And hii ndio key point yetu hasa, lakini tusingeweza kuanza nayo ukaelewa vizuri kama tusingeanzia huko nilikoanzia. Tuzungumze moja kwa moja juu ya lango la familia au mzaliwa wa haki, mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kwenye familia kupitisha baraka za familia au kupitisha baraka kwa ajili ya wengine, au kupitisha baraka kwa ajili ya wengine, kupitisha baraka kwa ajili ya wengine. Kipengele cha kwanza nachotaka tuanze nacho kwenye hili, sifa za lango la familia. Sifa za lango la familia. Tuangalie sifa za lango la familia. Sifa ya kwanza, anapata kibali kuliko watoto wengine. Anapata kibali kuliko watoto wengine, kwa wazazi, inawezekana pia hata kwa watoto, kwa watoto wengine. Tunaona Yusufu alipendwa zaidi kuliko watoto wengine wote kwenye familia ya mzee Yakobo, mpaka akashonewa kanzu nzuri kuliko wengine. Na hichi kibali huwa kinaambatana na favor fulani fulani anapewa, lakini wakati mwingine unaweza ukashangaa, yupo mzaliwa wa kwanza, yupo kaka mkubwa, yupo dada mkubwa, lakini inawezekana mzaliwa wa kwanza wa haki ni wa mwisho au ni mdogo kwa wale wengine, na unaweza ukashangaa anapata kibali, anapata heshima kuliko mzaliwa wa kwanza. Na usishangae kuona wakati mwingine mnaweza mkaambiwa vitu kutokea kwake. Unaweza ukaambiwa nisaidie kwa, akapigiwa yeye simu akaambiwa waambie ndugu zako kwamba kuna 1 2 3. Wandugu wengine huwa wanalalamika, wanasema kwani baba au mama hana simu yetu, si angetupigia na sisi, kwa nini amekupigania na anakupigia wewe tu? Sasa hiyo ni automatic kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa haki. Bwana asifiwe. Lakini sifa ya pili ni mbaraka. Sifa ya pili, mzaliwa wa kwanza wa haki anabarikiwa, anaachiliwaga baraka kuliko wengine, na zinapita baraka nyingi mkononi mwake, na anafanikiwa katika maisha yake, na ni kwa sababu pia anafanikiwa kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Na hili la mbaraka linatokea endapo atajua jinsi ya kujiombea. Na wewe unayenisikiliza, kama sio wewe, ukajua jinsi ya kumwombea mzaliwa wenu wa kwanza wa haki. Japokuwa na I can feel kwamba wengi wanaosikiliza somo hili ni wazaliwa wa kwanza wa haki, ni malango ya familia zao. Kwa hiyo msikilize, unapaswa kusikiliza Roho Mtakatifu anachosema kwa umakini sana. Lakini jambo la tatu au sifa ya tatu, mzaliwa wa kwanza wa haki au lango la familia anaona vitu ambavyo wengine hawaoni. Anaona vitu ambavyo wengine hawaoni. Wengine wanaweza wakaona kitu hiki ni sawa, hiki ni sawa, hiki ni sawa, lakini yeye anaweza akaona zaidi ya wengine. Anaweza akaona mafarakano kwenye familia, anaweza akaona hiki na hiki, wengine wakaona ni sawa, wengine wakapotezea, wakaachana huko, lakini yeye kwa kweli atalifuatilia na atahakikisha ya kwamba kuna lile ambalo ni sawa lina, anakuwa na mawazo tofauti na wengine. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya lango la familia. Sifa ya nne, ana upendo, huruma na moyo wa kusaidia. Ana upendo, huruma na moyo wa kusaidia. Ana upendo, huruma na moyo wa kusaidia. Mzaliwa wa kwanza wa haki ana sifa ya kuwa na upendo wa kuwapenda ndugu zake, lakini pia ana sifa ya upendo, ana huruma, lakini sio mchoyo, ni mtu kwa kweli, anapenda kutoa. Mzaliwa wa kwanza wa haki anapenda kutoa, na hiki kumbele tutakizungumza sana, kinaweza kikamkosti wakati mwingine pia asipojua namna ya kwenda nacho. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya mzaliwa wa kwanza wa haki, ana upendo, huruma na moyo wa kusaidia. Lakini sifa ya tano, anapenda umoja wa familia. Huwa anafight kuona familia ina unite. Anapenda united family, familia ambayo imeungana, familia yenye umoja. Kwa hiyo huwa anafight kwa gharama yoyote kumuunganisha huyu na huyu, akiona huyu amefarakana, akiona kuna shida hii na hii, anataka watu waungane, anataka watu wakae vizuri, anataka familia iwe na umoja. Kwa hiyo hicho ni kitu alichonacho mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwa hiyo anapenda umoja. Amen. Lakini pia jambo la sita au sifa ya sita, anaangalia wengine hata kuliko yeye. Ana uwezo wa kuangalia wengine hata kuliko yeye. Maana yake anaweza akaamua yeye kulala njaa, lakini wengine wale washibe. Mwingine aishi vizuri maadamu anahusika naye. Ana moyo usio wa kawaida. Kwa hiyo anaweza akaangalia wengine wakati mwingine hata yeye mwenyewe, hata kuliko hata yeye mwenyewe. Sifa nyingine, ana milango mingi ya kutolea fedha. Ana milango mingi ya kutolea fedha. Maana yake chaneli ya kutolea fedha kwake ni nyingi mno. Kuna chaneli nyingi fedha zinatokea, mara inatoka hivi, mara inatokea kwa huyu, mara inaenda kwa huyu, mara inapita kwa huyu, mara familia inamsubiri, mara wazazi, mara anatakiwa afanye hiki, mara ndugu yake kapata shida, mara huyu kashindwa kulipa kodi, mara huyu anaumwa. Kwa hiyo ana milango mingi sana ya kutolea fedha. Mzaliwa wa kwanza wa ana hiyo sifa. Hiyo nayo ni sifa, lakini lazima kujua namna ya kwenda naye. Tutajifunza vizuri sana huku mbele. Lakini sifa nyingine, ana watu wachache wa kumtia moyo. Mzaliwa wa kwanza wa haki ana watu wachache mno wa kumtia moyo. Wengi kwa kweli wanamtegemea, wengi kwa kweli wakimpigia simu wana problem. Ni wachache wanaompigiaga mzaliwa wa kwanza wa haki kumsalimia tu. Yaani watakusalimia, lakini baada ya salamu kuna request inafuata. Baada ya salamu kueleza, na akuelezi, anakueleza akiamini kwamba una solution. Hiyo ni sifa moja hapo ambayo ni ya mzaliwa wa kwanza wa haki. Na kwenye hii anakutanaga na kasumba moja ya kwamba hautaaminika hata siku moja ukisema unaenda. Yaani hilo usahau, yaani katika ambalo hutaaminika ni kusema jamani, napita mahali pagumu kifedha. Yaani watakuona wewe ni mchoyo, watakuona umebadilika. Bahati mbaya kama huo umeoa hivi karibuni, wataona tu mke wako ndiye anayekuzuia, watampiga vita huyo mke wako. Hiki ni kitu cha hatari sana ambacho kinawapata wazaliwa wengi wa kwanza wa haki. Unakuta lawama zinakuwa nyingi kwa sababu umesema labda kwa sasa hivi siwezi na nini. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kutembea. Lakini pia sifa nyingine, mzaliwa wa kwanza wa haki anapewa nafasi ya maamuzi. Anapewa nafasi ya maamuzi. Ninajua kuna ambao nazungumza nao saa hii ambao kwamba wao ndio kwenye familia. Lakini unashangaa unaotaka uamue vitu fulani fulani kwenye familia. Na wakati mwingine unapigiwa simu unaambiwa, hebu tuambie wewe unasemaje, tupe maamuzi yako, tuambie wewe unaona. Sasa usipojua namna ya kusimama sawasawa, unaweza ukajikuta unaamua vibaya. Kwa hiyo anapewa nafasi ya kimaamuzi. Mwingine unaweza ukaenda kwenye kikao cha familia ukashangaa mdogo wako akitoa pointi ya kwake ndio inapokelewa. Wakati mwingine inawezekana hata pointi yenyewe sio nzuri, lakini inapokelewa nafasi kwa sababu ya nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa nyingine, wengi hata ukiwa popote unapewa nafasi ya uongozi. Ukiwa popote unapewa nafasi ya uongozi. Ukiwa popote, haijalishi utaenda wapi, hata kama uko Marekani unashangaa uongozi unakufuatilia, au uongozi kanisani, uongozi huku, uongozi huku. Kaka yangu Limo, na mashaka na wewe kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilitaka tuone juu ya sifa ya mzaliwa wa kwanza wa haki, angalau chache, ziko nyingi.
Amen.
Lakini najua kwa sifa hizi kila mtu kuna kitu umepata na umeelewa. Wapenda, Bwana asifiwe. Kiongozi, tunaweza tukaendelea kidogo, tunaweza tukaendelea,
Amen. Amen.
ana muda ni kama umeshaishi, tunaweza tukaendelea.
Naam, tunaweza tukaendelea kidogo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie angalau mambo machache kwa leo. Tutaangalia tu mambo machache kwenye jambo la pili, kwenye lango la familia, mambo yanayomfuatilia lango la familia, mambo yanayomfuatilia lango la familia. Yako mengi kidogo, lakini tutataja manne tu, alafu nitakaribisha sasa maswali mengine. Tutaendelea mwezi ujao, mwezi wa 8 tarehe 6. Mambo yanayomfuatilia lango la familia. Jambo la kwanza, fuatilia yanamfuatilia sana mzaliwa wa kwanza wa haki. Maroho ya magonjwa yanamfuatilia sana mzaliwa wa kwanza wa haki. Mtu ambaye ni lango katika familia yake, kwa kweli anakutana na shida hii sana ya kufuatiliwa na magonjwa. Magonjwa mengine ni magonjwa magumu, magonjwa mazito ambayo lazima anahitaji kuomba na kujua namna ya na wewe ambaye unayemwombea unahitaji kujua namna ya kumwombea.
Kwa sababu roho za magonjwa zinawafuatilia sana malango ya familia. Lakini jambo la pili linalowafuatilia ni maroho ya mauti. Maroho ya mauti. Maroho ya mauti yanamfuatilia sana lango la familia. Maroho ya mauti yanamfuatilia sana lango la familia. Ukimwangalia Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 20, Mwanzo 37 mstari wa 20, ndugu zake walikubaliana kumuua. Ndugu zake walikubaliana kumuua, wakasema na tumuue tuone zitakuwaje ndoto zake. Kwa hiyo roho ya mauti ilimfuatilia Yusufu kama lango la familia. Lakini Mwanzo 27:41 tunaona pia Yakobo alifuatiliwa na roho ya mauti. Ndugu yake Esau alisema, baba yangu atakapokufa nitamuua Yakobo. Hiyo ni Mwanzo 27 mstari wa 41. Lakini ukija kwenye Mathayo 2 utamuona pia Yesu ambaye ni lango, ambaye naye ni lango la kwetu katika ufalme wa mbinguni. Yule ndiye mzaliwa wa kwanza wa haki na amepitisha vitu kwa ajili yetu, naye alifuatiliwa na roho ya mauti kupitia Herode. Herode alitaka kumuua. Kwa hiyo nilitaka tuone mzaliwa wa kwanza wa haki alifuatiliwa na roho ya mauti, na ndio maana tulianza na roho za magonjwa. Magonjwa yanamfuatilia, magonjwa ya mauti, fuatiliwa na vitu mbalimbali vya kukosokoso, kufa na vitu kama hivyo, na wengine wanamtafuta hata kumuua, lakini ni kwa sababu ya nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza wa haki ya ulango wa familia yake. Kwa hiyo wengi, sio kila anayefuatiliwa na roho ya mauti kwamba wanataka tu kumuua yeye, wanataka kuua na ile nafasi. Lakini jambo la tatu linalomfuatilia mzaliwa wa kwanza wa haki ni maroho ya chuki. Maroho ya chuki. Mwanzo 37 mstari wa 8, maroho ya chuki. Mwanzo 37 mstari wa 8, tunaona Biblia inasema ndugu zake wakamchukia Yusufu, wakazidi kumchukia. Maana yake hawakuanzia pale, walizidi kumchukia baada ya Yusufu kuwaeleza ile ndoto, lakini hawakuanzia pale kumchukia, walishamchukia tangu mwanzo. Walikuwa hawampendi kabisa Yusufu kwa sababu ya jinsi anavyopata kibali na anavyo, yani kuna utofauti ulikuwepo, walikuwa wanamchukia, lakini pia walipojua ndoto yake tena wakamchukia zaidi. Unaweza ukakutana na chuki isiyokuwa na maelezo. Mzaliwa wa kwanza wa haki wa familia anaweza akakutana na chuki hata kwa ndugu zake kama Ruben, kama Simon walivyomchukia Yusufu. Unaweza ukakutana na chuki hata kwa ndugu zako wa karibu, lakini unfortunately enough unaweza kukutana na chuki kwa wale pia ambao unawasaidia, wale ambao unawavusha, wale ambao unawalisha kwenye maisha yao. Wanaweza wakakuchukia. Wanapokea msaada wako lakini hawakupendi. Wanapokea msaada wako lakini kwa nini wewe tu tusaidie? Wezi, kwa nini wewe tu tusaidie? Kwa nini wewe tu tukikuomba unatupa? Yaani kuna vitu vya ajabu sana duniani wapendwa, vya ajabu kabisa. Yaani mtu unamsaidia bado anapata shida. Kwa nini? Kwa nini wewe unakuwa nacho yeye hana? Yaani anapata shida moyoni kuliko kawaida. Kwa hiyo chuki inaweza ikainuka ikafika mahali mpaka watu wakaendeana kwa waganga wa kienyeji, mpaka watu wakatafuta kuloga na kuharibu ndugu wao. Kwa sababu gani? Chuki inamfuatiliaga sana lango la familia. Kwa hiyo ukiwa lango la familia unatakiwa uwe makini, you have to be so much careful. Yani huwezi ukapendwa na kila mtu, hata wale unaowasaidia do not expect kwamba watakurudishia mema, watakurudishia upendo kama unavyoonyesha. No, usiwe na expectation ya namna hiyo, usiwe na matarajio ya namna hiyo. Wewe uwe tarajia tu Mungu atakupa heshima na Mungu ataendelea kuheshimisha, lakini sio wale ambao unawashika mkono na kuwasaidia kama lango lao la familia. Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la nne ambalo linamfuatilia lango la familia ni maroho ya Yezebel, Jezebel spirit, au roho ya uzinzi na uasherati.
inamfuatilia sana lango la familia, inamfuatilia sana lango la familia, na inamfuatilia kwa namna isiyokuwa ya kawaida hii roho ya uzinzi na uasherati. For instance, tuangalie Suleiman. Suleiman kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 3. Suleiman kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 3. Huyu ni mmoja wa wazaliwa wa kwanza wa haki kwenye Biblia. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakaugeuza moyo wake. Suleiman alikuwa mzaliwa wa kwanza wa haki na alikuwa na wake 700 na masuria 300, jumla buku, jumla 1000. Maana yake ni kwamba roho ya uzinzi na uasherati ilimfuatilia kuharibu maisha yake. Nisikilize wana wa Mungu, huwa inavuruga kabisa maisha ya mzaliwa wa kwanza wa haki. Mzaliwa wa kwanza wa haki, mtu ambaye ni lango la familia, hii roho huwa inamfuatilia kwa gharama yoyote ile. Anaweza akawa anampenda mke wake sana, kwa mfano, anaweza akawa anampenda mke wake sana, lakini atakuwa na michepuko. Anaweza akawa anampenda mume wake sana, lakini anaweza akawa na michepuko. Ni roho ya uzinzi na uasherati isiyokuwa ya kawaida inayofuatilia maisha yake. Na ukiangalia pia unakuta inamtafuta sana mtu ambaye ni lango. Angalia kwa mfano Daudi naye ilimkuta. Daudi naye ilimkuta na ikambana mahali, lakini ashukuriwe Mungu ambaye Daudi alikuwa mwepesi kutubu na kurudi magotini pa Bwana. Lakini ninachotaka uone hapa, roho ya uzinzi na uasherati au roho ya Yezebeli inamfuatilia sana lango la familia, na hii ni problem kubwa kama lango la familia usipojua namna ya kuomba, kwa sababu unaweza ukajikuta kuna vitu vinakufuatilia hata hujui vinatokea wapi, kumbe ni kwa sababu ya position ulionayo katika familia yako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa leo angalau tuangalie hayo mambo manne ya kuhusu mzaliwa wa kwanza wa haki. Angalau hayo mambo manne ambayo yanaweza yanamfuatilia mzaliwa wa kwanza wa haki. Kama mambo kama 7 hivi tutayamalizia, alafu tutaenda na vipengele viwili vingine vya mwisho ambavyo vimebaki kwa hiyo kwa wakati mwingine. Lakini tuishie hapo kwa siku ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kwa neno lake. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kutupa picha. Pengine wengine ni mara ya kwanza kusikia hiki kitu, lakini pengine wengine sio mara ya kwanza, ila kimekuja kwa namna nyingine, au Mungu anakukumbusha. Basi Mungu atusaidie kulielewa na kulisikia neno lake. Basi nimkaribishe kiongozi wa ibada kama kutakuwepo na maswali machache pengine, alafu ili tuweze kumaliza kwa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa mafundisho hayo. Tarajia kwamba kila mmoja amebarikiwa kwa hili somo la mzaliwa wa kwanza. Mtumishi ametupeleka vizuri na kutueleza aina za mzaliwa wa kwanza na ni jinsi gani ambazo na hasa vitu ambavyo vinatufanya tuwe wazaliwa wa kwanza. Mungu alibariki mafundisho haya. Basi tunapoingia kwenye kipindi kingine itakuwa ni cha maswali na majibu. Kama una pia cha kuongezea, kama una swali lolote ungependa kuuliza hasa kuhusu topic aliyofundisha mtumishi, unakaribishwa. Na vile vile kama kuna cha kuongezea kwenye hilo aliyoyazungumza, ama kuna ambayo ulikuwa unataka kuongezea kwa aina yoyote, karibu, unakaribishwa. Hapo ulipo line yako, unaweza uka-unmute line yako na uulize swali. Na vile vile waliopo Facebook wanaweza wakauliza kwenye Facebook, na mmoja wa viongozi atasoma maswali hayo kwa mtumishi. Karibuni. Jamani, tunakaribishwa kwa maswali. Unmute, kama kuna mtu anaongea tumsikie sasa hivi, tafadhali unmute line yako kabla kuongea. Swali lolote ama cha kuongezea, karibuni sana kuuliza swali ama kuongezea yale ambayo tumesikia leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina swali, napenda kumshukuru Mwalimu Goodluck Mushi kwa somo zuri. Hapa najitafakari tu kama mzaliwa wa kwanza wa haki. Ameongea mambo mengi, kwa hiyo naona vinaanza kuklik kichwani. Oh yeah, yes, oh hiki na hiki, okay. Kwa namshukuru Mungu kwa hili somo alilolituma siku ya leo. Nalitafakari bado kichwani.
Amen.
Asante na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amenitumia message hapa anauliza swali na amesema nirudie kidogo pale kwenye maana ya sadaka ya malimbuko. Naomba nirudie kidogo pale kwenye maana ya sadaka ya malimbuko. Najua ni kwenye kile kitabu cha Warumi, kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 11 mstari wa 16. Na Biblia inasema malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika pia donge zima. Na tumesema ya kwamba mzaliwa wa kwanza ana thamani ya sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza, ile sadaka ambayo mtu anaitoa ambayo ni mzaliwa wa kwanza. Kile ambacho Mungu anakupa cha kwanza sio cha kwako, ni cha Mungu. Mshahara wa kwanza sio wa kwako, ni wa Mungu. Faida ya kwanza sio ya kwako, ni ya Mungu. Na amesema pia hata mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu utamkomboa kwa sadaka. Ninachotaka nielezee kidogo hapa ni kwamba sadaka ya mzaliwa wa kwanza ni muhimu kwa sababu ya hii Warumi 11 mstari wa 16, kwa sababu inatakasa donge lingine lote. Malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika pia donge zima linakuwa takatifu. Lakini pia ile sadaka ya malimbuko ndani yake inakuwa ni kama akiba, inakuwa ni kama akiba. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati Yakobo anambariki Ruben, nataka uone napozungumza juu ya kwamba ni akiba yako mzaliwa wa kwanza unapotoa, inakuwekea ndani yako msukumo wa kuweka akiba, ni kwa sababu yenyewe ni akiba yako. Ukiangalia wakati Yakobo anambariki Ruben, anamwambia Ruben kwenye kitabu cha Mwanzo 49, Mwanzo 49 mstari wa 3, Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Nataka uone na malimbuko ya uwezo wangu. Maana yake hata kama sipo, hata kama nikiondoka, bado nina akiba ya nguvu zangu kwa sababu Ruben upo. Kwa hiyo malimbuko yanaweka akiba ya nguvu, yanakuwekea akiba ya nguvu ya kwenda mbali na kile ulichomtolea Mungu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitaka angalau nielezee uweze kupata hiyo picha. Asante kwa wewe ambaye umeuliza. Amen. Karibu kiongozi.
Asante sana mwalimu. Basi tunaendelea kukaribisha maswali. Na kama kuna swali lolote tafadhali unmute na line yako na ulize swali. Basi katika kipindi hichi pia tatumia fursa hii kuwakaribisha. Huwa kila Bible study tuna sadaka ya hiari, ni kwa huru kutoa, ambayo ni sadaka ya hiari, na hizo hapo ndo njia za kutoa sadaka hiyo. Basi huku tukiwa naendelea kutafakari maswali na ama kuongezea, nakaribisha kutoa hiyo sadaka ambayo ni ya hiari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante mtumishi kwa somo zuri. Mimi nilikuwa na swali kidogo kuongeze linalotokana na hilo ambalo umejibu sasa hivi, kwamba sikuwa labda na uelewa wakati nimepata mtoto wangu wa kwanza wa kwenda kumtolea limbuko kanisani. Sikumbuki kama nimewahi kufanya kitu cha namna hiyo. Najua tulimpeleka kanisani amebatizwa, lakini sikumbuki kama kulikuwa na special sadaka kwa ajili yake. Je, ni is it too late sasa hivi kufanya kitu cha namna hiyo kwa sababu nimeshapata ufahamu?
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Nimechelewa au? Amen.
Amen.
Hapana. Bwana asifiwe. Ni swali zuri sana kwa sababu Biblia inazungumza juu ya zamani zile za ujinga Mungu alijifanya haoni. Lakini wakati huu Mungu anamuita kila mtu atubu. Maana yake ni kwamba maadamu umeshapata maarifa, unaanza na toba, then unamtolea sadaka yake ya malimbuko kama Mungu alivyoagiza kufanya. Kwa hiyo unaanza kuomba toba na rehema kwa kutokujua na kwa kutokufanya, lakini unamtolea sadaka yake ya malimbuko ambayo ni unamkabidhi kwa Bwana kwa sadaka kama alivyoagiza kwenye Kutoka 12 ule mstari wa 2, lakini pia na kwenye ile Kutoka pia tuliyosoma nyingine ambayo inazungumza juu ya kumkomboa kwa sadaka. Na hilo ukilifanya hivyo utaanza kuona pia utofauti kwa huyo mtoto. Kuna vitu vitaanza kufunguka na kuna mambo mengine makubwa yataanza kufanyika kwenye maisha yake. Amen.
Amen. Asante sana dada Viki kwa swali zuri na mwalimu kwa majibu mazuri. Tunakaribishwa maswali na mwenye cha kuongezea, tafadhali unmute line yako na uulize swali lako ama kuongezea hoja yote katika topic ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi naomba niongezee, naomba niulize swali kuhusu hilo issue ya malimbuko, kwamba katika sisi wengine ni wazaliwa wa kwanza na wengine wazazi wetu walishatangulia mbele za haki, na hatujui kama walitoa hiyo sadaka malimbuko kwa ajili yetu. Sasa ni vitu gani ambavyo sasa yani tunapata hasara gani kwa kuto kutolewa hiyo sadaka ya malimbuko, na tufanyeje ili labda tuwe katika sehemu ambayo ni sahihi ya kuweza kupokea baraka kama watoto ambao wametolewa sadaka za malimbuko.
Amen. Asante sana mtumishi kwa ajili ya swali zuri. Ninachoweza kusema hapa, nafikiri hilo swali linakuwa kama na mfanano kidogo na swali lililopita la kiongozi wetu pale, lakini iko hivi, inawezekana walitoa au hawakutoa kwa ajili yako, lakini maadamu leo au Mungu amekupa maarifa ukaelewa, ili kuweza kuziona baraka kwa viwango ambavyo Mungu amevikusudia, kwa sababu Mungu hawezi kuacha kukubariki kwa neema yake nyingi, kwa sababu sio kwamba ulikuwa unajua na ukufanya, na walikuwa wanajua labda hawakufanya, lakini baada ya wewe kujua unaweza ukajitolea hata wewe. Na unajua swala la kujitolea sadaka wewe mwenyewe kwa nafasi yako, wakati mwingine sio swala tu unalifanya mara moja, unaweza ukalifanya kila baada ya muda fulani, unajiwekea mazingira ya kwamba lazima nijitolee sadaka kwa Bwana, niendelee kujikabidhi kwa Bwana kwa sadaka na maombi. Kwa hiyo unaweza ukatoa wewe mwenyewe kwa ajili yako kabisa, na Mungu akaipokea sadaka yako, kwa sababu wakutoa pengine hata hawapo, lakini hata ukiwaelezea, yani mpaka uwaelezee wakuelewe, pengine inaweza ikawa ngumu, lakini unaweza ukatoa sadaka kwa ajili yako mwenyewe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kwa ajili ya uzaliwa wa kwanza, sadaka ya nafasi ya mzaliwa wa kwanza katika familia. Nafikiri nimeweza kujibu swali lako.
Amen. Asante sana mtumishi, umejibu. Nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana dada Agnes kwa swali zuri. Basi tunakaribisha mwingine, na kwa wale ambao aidha leo hawajapata nafasi ya kuingia au wamechelewa, mafundisho haya yapo pia kwenye Facebook. Baada ya kipindi hichi yataendelea kuwepo pale recording. Kwa hiyo ukipata muda, nafasi yote, tafadhali tembelea ukurasa wa Ibada ya Kiswahili Facebook na kuweza kusikiliza mafundisho haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaendelea na maswali. Kama kuna mtu mwenye yote mwenye swali, tafadhali unmute line yako aulize swali ama kutoa hoja yoyote. Karibu. Hatuna maswali. Jaribu kuangalia Facebook pia sioni swali lolote. Basi kama hatuna swali ama cha kuongezea, napenda tena kumshukuru mtumishi Mwalimu Engineer Goodluck Mushi kwa utayari wako wa kutuhudumia mafundisho haya ya neno la Mungu kwa sisi tulioko huku Marekani, ambayo yameongozwa, yameratibiwa na ibada ya Kiswahili Columbus. Tumebarikiwa sana, na kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba mafundisho haya yana sehemu mbili. Hii ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili itakuwa ni mwezi wa 8, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 8 ambayo itakuwa tarehe 6, kuanzia saa 3:30 usiku saa za mashariki ya Marekani, saa 3:30 usiku. Kwa Tanzania itakuwa saa 10:30 asubuhi ya alfajiri ambayo ni Jumamosi kwa kule. Kwa hiyo tusikose sehemu ya pili tena ambayo Mwalimu Goodluck ataendelea na sehemu zile ambazo alituambia kwamba ataendelea nazo za sifa za mzaliwa wa kwanza na jinsi gani ya kurekebisha ukiwa kama mzaliwa wa kwanza. Basi sasa hivi ningependa kama kuna matangazo yoyote labda kwa dada Agnes au mwenyekiti, karibu kabla sijakaribisha mtumishi kwa ajili ya kuahirisha kipindi hiki.
Kwangu mimi sina tangazo mtumishi. Asante. Labda mwenyekiti.
Asante. Asante.
Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Basi na mimi niendelee tu kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho amempa mtumishi, na mtumishi, asante sana. Mungu akubariki sana kwa neno ambao naona limekuwa baraka tena miongoni mwetu. Tunabarikiwa sana tunapoweza kupokea ufahamu ambao unaendana na maisha yetu ya sasa hivi. Kuna vitu vingi sana inawezekana wengi wetu vilikuwa vinapita kwetu au vinapita kwa mwingine huvielewi, au unakuta wewe unavifanya kwa mwingine ndugu yako huelewi. Kumbe Mungu alishatuwekea hivi vitu ndani ya watumishi ambao wamewatuma. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwenye hilo eneo na sana kwenye kuheshimu na kuweza kutumia nafasi hii kutuweza kutubariki katika ile eneo. Niwakumbushe tu wengine kwamba somo ni refu, na kama alivyosema katibu, tumejaribu kuweka uratibu mzuri tu kwenye Facebook. Kwa hiyo kama ulikuwa umechelewa kuingia au umemiss sehemu, jaribu tu kupitia na uwakaribishe wengine, ili tunapokutana tena mwezi ujao at least huo umeweza kupata ile foundation ambayo mtumishi ameiweka. Asante sana mtumishi, na Mungu akubariki kwa viwango vya juu.
Amen. Amen. Amen.
Mratibu mwingine wa Bible Study kaka Richard Mushi, nafikiri nimekuona, sijui kama upo bado. Kama kuna tangazo lolote karibu. Okay. Basi nafikiri tuendelee. Basi nashukuru Mungu na tumebarikiwa wengi, hasa tuliowazaliwa wa kwanza. Kama mtumishi ulivyosema kweli, moja wapo wazaliwa ni mzaliwa wa kwanza, na nimepokea vizuri kujua sehemu yangu na jinsi gani ya kuendelea kusimama katika sehemu yangu. Mungu akubariki katika huduma hii. Kaka Richard Mushi nakuona, karibu.
Amen, amen, amen. Asante, asante sana katibu. Mimi sina la ziada isipokuwa tu naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Goodluck. Kwa kweli neno hili limekuja kwa wakati, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti ya kwamba kuna vitu vingi hatuvielewi mpaka tunapopata mafundisho kama haya. Hii ni moja ya hayo mambo ambayo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo mimi I can't wait for another episode au nani nyingine ambayo itaenda kutufungua zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na katika idara yetu ya nani ya Bible Study, dada Agnes amesema kwamba hamna tangazo lolote, na umeshatuarifu ya kwamba kipindi kinachofuata kitakuwa ni August 6 ambapo mtumishi ataendelea na hili. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo Kusubiri, na hapa katikati tawasiliana na dada Agnes kuangalia zile Bible study zetu za kila mwezi zinaendaje, lakini namshukuru Mungu sana kwa kila jambo. Amen.
Amen. Asante sana kaka Richard. Na Mungu azidi kuwabariki idara ya Bible Study na kamati nzima ya ibada ya Kiswahili katika kila jambo tunalolifanya. Basi vile vile ningependa kuwakaribisha Jumapili kutakuwa na ibada kama kawaida kuanzia saa 7 kamili mchana hapa kwa waliopo Columbus. Ni karibuni wote, tumeanza kusali in person, kwa hiyo karibu karibu. Waliopo nje ya mji hata Tanzania mnakaribishwa kuhudhuria kwenye Facebook ambayo inakuwa Facebook Live kuanzia saa 7 kamili ya huku mchana ya mashariki ya Marekani. Karibu sana. Basi napenda tena kushukuru na kumkaribisha mtumishi Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya kuahirisha kwa sala na vile vile kuombea huduma nzima. Mungu aibariki. Karibu mtumishi.
Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amesema na sisi. Shukuru sana viongozi wa huduma hii wa ibada hii ya Kiswahili Columbus, na kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwatumia. Huduma hii ni kubwa na inafanya mambo makubwa sana katika jinsi ya rohoni na hata katika jinsi ya mwili. Tuendelee kuombeana na kuliitia jina la Bwana ili tukaonane tena mwezi wa 8 kwa neema yake. Basi naomba tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kutukuza na kuinua. Peke yako ni Mungu, wala hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakika umetupa neema ya ajabu na ya pekee kukusikia katika usiku wa leo na upande wa kwetu asubuhi ya leo, alfajiri hii. Umetupa nafasi hii kwa namna ya ajabu na kwa neema yako. Asante kwa ukuu na upendo wako, e Bwana. Ninaomba toba pale ambapo hatujafanya katika kiwango ulichokikusudia. Tumefanya chini ya kiwango, au sikuzungumza yote uliyotaka, au nimezungumza usiyotaka. Ninaomba unirehemu e Bwana. Maana watu wako special, watu muhimu sana ambao umewakusudia. Nasi tunakushukuru kwa kuwa shauri lako litasimama katikati yetu. Yale ambayo umeyapanda mioyoni mwetu, Bwana, shetani asipande magugu. Ninawaombea watoto wako hawa, uwafunike kwa damu ya Yesu, kwa damu yako ya thamani, wakapate kulindwa katika maisha yao na katika kazi zao, wakapate kulindwa wao na familia zao. Wengi waliokuwa wanasikiliza hapa ni wazaliwa wa kwanza wa haki. Tusaidie e Mungu uliye hai, tuelewe somo hili na tujue namna ya kuombea, namna ya kuomba katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema na ni mwingi wa fadhili. Najua neema na rehema zako ni kubwa kwetu, nao utatusaidia kusimama katika mapenzi yako. Ninaiombea huduma hii ya Bwana, ukapate kuiongoza na ukapate kusimamia huduma hii. Na Bwana, ibada zote na programu zote zinazoendelea ziwe ni za online au ziwe ni za in person, damu yako Yesu ipate kunena mema na kuwatia nguvu viongozi na watumishi na wachungaji na uongozi mzima wa ibada hii, e Bwana. Ninawafunika kwa damu ya Yesu na ninaenda kinyume kabisa na maroho ya uharibifu, kinyume cha mabaya yote. Uharibifu usiwapate, roho za magonjwa, roho za mauti, wala mambo mabaya hayatawapata. Na uombea uchumi wao. Ambaye anaomba kazi, e Bwana, mfungulie malango. Ambaye anaomba kazi, e Bwana, mpe neema ya kuweza kufanikiwa kutulia na kupata utulivu. Yule ambaye ana maono makubwa, e Bwana, ya kuwa na nyumba zaidi katika miji hii, e Bwana, mpe neema, maana atabarikiwa mjini na mashambani, hata katika hiyo nchi ya mbali. E Bwana, utawapa neema ya kubarikiwa, wakabarikiwe katika kazi zao, wakabarikiwe katika biashara zao, wakabarikiwe katika maono walio nayo katika maisha yao. E Bwana, wabariki waingiapo na kutokapo. Nami ninawafunika kila mmoja kwa damu. Tupe neema tena ya kuonana kipindi kijacho, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen. Amen.
Basi Mungu awabariki Sana sana sana, barikiwe sana, tuendelee kuombeana na naamini Mungu ataendelea kusimama pamoja nasi.
Amen. Amen.
Tujiandae vizuri, kipindi kijacho bado kina mambo marefu. Tunamwamini Mungu, tutaingia kwa wakati na tutaanza kwa wakati. Leo ilitokea tu changamoto kidogo, lakini Mungu atatupa neema. Wakati mwingine tuanze mapema na tuweze kumaliza angalau yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo. Amen. Barikiwe sana.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi. Basi tumebarikiwa sana. Kama tulivyosikia, kipindi kijacho kitakuwa ni mwezi wa 8 tarehe 6, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 8, kuanzia saa 3:30 usiku, saa za mashariki ya Marekani. Tukutane kipindi kijacho. Mungu awabariki. Kwa wale tulioko Marekani usiku mwema, kwa Tanzania asubuhi njema. Kutoka hapa Columbus, Ohio, ibada ya Kiswahili, mimi Jackson Limo nikiwa na mratibu mwenzangu katika kurusha matangazo, mwenyekiti Emmanuel Liatu. Mungu awabariki na watakia usiku mwema.
Amen.
Amen. Good night. Thank you.
Amen. Amen.
Amen.